Mbona kama Official Lynn ameanza tena kumchokoza Zuchu? Na kama ni kweli ili jambo lina uhalisia, je, Zuchu atajisikiaje? Ama litaleta sura gani tena? Maana watu tayari walishamuona Diamond Platnumz ametulia na Zuchu. Leo hii tena tuje kusikia kwamba ex wake amebeba hiki kitu, inakuwaje kuwaje hapa? Of course si mwingine bali ni yule yule ex wa Diamond Platnumz Official Lynn, ambaye siku za hivi karibuni hapa aliibuka huko mitandaoni na kuanza kujinadi huku akimsema Zuchu kwa mafumbo, akisema kwamba yeye ni mke mwenzake sasa hivi. Alikuwa akiusikiliza wimbo wa Jaro akisema kwamba anausikiliza wimbo wa mke mwenza, yani anasikiliza wimbo wa mke mwenzake ambaye Zuchu, na akampitishia kijembe pale akamwambia ukiona mwanaume ana mwanamke mwingine ama anakukimbia, basi jua kwamba kuna namna fulani haumridhishi ama kumfurahisha. Ina maana Zuchu kidogo aliteleza, na ndipo Lynn akafanya mambo yake ya kumshawishi ex wake Diamond Platnumz kuwa naye. Na kuna siku fulani hivi yeye Lynn aliposti akasema kwamba single, yani yuko single. Unafahamu, watu wakasema la, kumbe Zuchu tayari ameshafanya yake. Lakini vile vile na hata kwa Zuchu kwake alishaanza kuwa na furaha furaha hivi. Yani kuna kipindi kile uliona kabisa kama ni mtu ambaye ana stress hivi kuhusiana na mambo ambayo Lynn anayazungumza ama anayasambaza, kwa sababu ilikuwa ni topic kubwa kweli kweli. Sasa je, Official Lynn aliachwa akiwa na ujauzito wa Diamond Platnumz ama ni kwa nini ameposti kitu hiki jamani? Kuna uwezekano wa kwamba huyu ex wa Diamond Platnumz akawa ni mjamzito. Sasa swali ni je, ujauzito huo ni wa nani? Ilhali juzi kati hapa alisema kwamba yeye ni mke mwenzake Zuchu. Lakini pia huyu huyu Official Lynn, ukirudi kwenye kama siku chache zilizopita kwenye page ya Diamond Platnumz Insta story, aliweza kumposti Official Lynn akifanya challenge zake. Yani Official Lynn aliimba nyimbo za Diamond Platnumz ama alicheza. Then Diamond kama kawaida yake kuposti wale wote ambao wanafanya challenge za nyimbo zake kupitia kwenye Insta story akamposti tena mbili. Sababu ndo unapojiuliza kwamba kumbe hawa watu hawajablokiana ama hawajaunfollowiana kwa kipindi chote hiko, ni urafiki gani uliopo kati yao? Ukija kuunganisha na hiki ambacho Lynn amekiposti leo, sipati picha Zuchu huko alipo sasa hivi atakuwa na hali gani? Na kama ni kweli hili jambo litakuwa na uhalisia, sijui watu watamchukuliaje Diamond Platnumz, kwa sababu tayari watu sasa hivi walikuwa wanatarajia tu kuona ni ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Of course si kwamba ndoa itaahirishwa ama haitofungika, sababu tayari tumeshamwona Diamond ameshazaa na wanawake kadha wa kadha huko, lakini katika kipindi hiki watu walimtafsiri kwamba ni mtu ambaye ametulia. Yaani ametulia kabisa na Zuchu wake, na ndio maana katika kipindi chote cha mahusiano yake na Zuchu hatujawahi kumsikia Diamond akihusishwa kuwa na mwanamke mwingine kimahusiano. Ila tu limekuja hili la Lynn, na Lynn mbaya zaidi ni ex wake. Ina maana Diamond yuko na ex wake. Na vile vile hata ukikumbuka maneno ya Haji Manara siku ile ambayo huyu Diamond Platnumz alicomment pale kuhusiana na yeye kuoa kwamba yuko njiani, Haji Manara kuna kitu alisema pale akisema jamani, huyu akioa huyu, yani tayari ameshaweka ile kwamba si muoaji, na hata kama akioa basi labda aje kuoa wanawake wawili, aje kuoa wake wawili, kwa sababu yeye anachokifahamu Diamond ana watu hao wawili kwa sasa. Sasa watu wakawa wanasema moja kwa moja hapa atakuwa Official Lynn. Lynn kupitia kwenye page yake kuna jambo ambalo ameliposti ambalo design fulani hivi kulifikiria kwa upande wa pili, unaona kama hapa amezungumzia kwa habari ya pregnant kwamba huyu ni muda si mrefu ataposti katumbo. Aliposti picha fulani hivi ya star huko nje. Then akaandika, niwaambieni tu, yani niwaambie tu, jiandaeni na picha kama hizi kutoka kwangu, asante. Yani Lynn ametupa huo ujumbe. Picha hapo ni ya mwanamke mwenye ujauzito. Alafu caption yake akasema, niwaambie tu, jiandaeni na picha kama hizi kutoka kwangu. Kwa anatuweka sisi aware kwamba siku yoyote tukiona ameposti picha yeye akiwa na katumbo ama akiwa mjamzito tusishangae, kwa sababu ndo kipindi alichokuwa nacho yeye sasa hivi. Lakini kuna nyingine hiyo aliandika, Mungu nijalie nipate mtoto nikiwa na miaka 25, ame. Alafu akaweka emoji pale ya binti ambaye ni mjamzito, yani ana katumbo. Kwa ukijaribu kuzitazama hizi posti zake, Anachozungumza hapo ni kwa habari ya ujauzito. Kwanza ametuambia tujiandae na yeye ataposti picha kama hizo, kwa vyote mtu aweza kaongea hivyo bila ya kuwa mjamzito. Hatujajua sasa hivi ana umri gani Official Lynn, inaweza ikawa ni huo huo umri wa miaka 25. Ina maana mwaka huu unaweza usiishe ama pengine ukaisha mwakani mwanzoni huko akawa tayari ameshajifungua. Swali liko pale pale, ama anaweza kawa yuko na mtoto. Swali letu ni kwamba hiyo mimba ni ya nani, ikiwa juzi kati hapa alisema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na Simba, anampenda Simba, yupo kwenye mahusiano na hata Diamond pia alionyesha kwamba yuko na ukaribu na yeye. Mambo yatakuwaje jamani haya? Ama naye ameamua tu ile kwamba kukubali kuzaa. Yaani pengine iko ndo alichokuwa anakitafuta, kupata mimba tu ya Diamond Platnumz ili na yeye aweze kuwa kwenye trending. Unafahamu, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake ambao wanatikisa sasa hivi maex wazake Diamond Platnumz ndio wale ambao walizaa nao. Japokuwa Wema yupo sana, lakini trendi ya Wema si kwa Diamond Platnumz. Trendi ya Wema ni kuhusiana na yeye mwenyewe. Unafahamu, yani Wema Sepetu jina lake kama lake. Unafahamu, lakini hao huko wengine trend yao ni kutokana na kwamba mzazi mwenza wao ni Diamond Platnumz. Ndio vinawafanya, ndio anafanya maisha yao yawe juu. Kila siku kuzungumzwa Hamisa Mobetto, Tanasha, Zari ni kwa sababu wamezaa na Diamond Platnumz. Kwa hata yeye pengine alitamani tu aweze kuwa naye muda mfupi, aweze kupata mimba ili mradi aweze kutrendi, unafahamu, ili mradi na yeye aweze kuwa tu na damu ya Diamond Platnumz, akiamini kwamba atakuwa sehemu ya urithi, mtoto wake atapata jina, mtoto wake, yani hivyo, yani pengine ndo kitu ambacho alikuwa anakitaka hiko. Na kama ni kweli huyu ana ujauzito wa Diamond Platnumz, unafikiri kwa upande wa Zuchu hili jambo atalielewaje? Na vile bidada tayari alishaanza kuja mitandaoni kule. Kwa vyovyote vile, hata kama ikatokea leo kesho akaposti picha Lynn akiwa mjamzito, basi watu wengi sana watajua hii mimba ni ya Diamond hata kama asiposema. Yes, yani hata kama asiposema, kwa sababu ile story ilitawala kweli kweli huko mitandaoni. Yes, lakini si kwamba Diamond amemwacha Zuchu. Diamond bado yupo na Zuchu, alafu huyu bibie huko anatuambia yuko mbioni kuposti akiwa na tumbo. Je, mimba hiyo itakuwa ni ya nani? Itakuwa ni ya Diamond Platnumz ama itakuwa ni ya nani? Mimi na wewe hatujui, ila tukae kwa kutulia tu mpaka baba mtoto atakapojulikana. Na mara nyingi sana siku hizi watu wanakuwa wanaficha sana baba wa watoto, especially baba ambao wanakuwa wanahisiwa kwamba tu wako na mtu fulani afu hakuna uhakika, ila baadaye mtoto atakapokuja kuzaliwa ndo mambo yanakuja sasa kuonekana huko hadharani, pale unapodai child support, pale unapotamani kufanya hiki, unafahamu eh? Kwa ndo hivyo jamani, maana Lynn sasa hivi anakuja kwa kasi kweli kweli. Wewe unahisi hiyo mimba itakuwa ni ya Diamond ama ya nani? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.